Halmashauri ya mji wa Bunda ipo katika mkoa wa Mara. Wanaoishi mjini Bunda kwa sasa inakadiriwa karibu ya wakazi 200,000. Shughuli nyingi zinazofanyika hapa kwa wakazi hawa hutegemea maji safi na salama, na wenye jukumu la kuwapa huduma hiyo ya maji safi na salama ni Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Bunda, BUWSSA.
BUWASA, fungua maji bombani upate uhai, kazi iendelee.
Katika mji huu huduma ya maji safi na salama kwa miaka kadhaa huko nyuma ilikuwa mtihani kiasi cha kufikia kauli za wenyewe zikawa ni bora liende tu.
Umo wanafua, wanamwaga umo umo. Unaleta maji yanaugoga, unashindwa hata kutumia kunywa. Ukienda hospitali unaambiwa UTI, amiba.
Serikali kaliona hilo na jicho kalitupia, na ndipo ikarefusha mkono wake kuchungulia fedha katika kibubu ili kuwanusuru wakazi hawa kwa kuwapelekea huduma ya maji safi na salama.
Moyo usokuwa na shukrani hukausha yalo mema yote, lakini kwa mapenzi yako na nia njema uliyokuwa nayo kwa Wanabunda umetupa bilioni 10.6 kwa ajili ya kwenda kukamilisha mchezea Mama Samia. Wewe piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mradi wa maji wa Nyabehu wenye thamani ya shilingi bilioni 10.6 ulianza kutekelezwa mwaka 2019. Zimemwagika hapa, maji safi na salama yanashuhudiwa.
Mwaka 2021 na 22 ndio mradi huu ukaanza kutekelezwa kwa kasi kubwa. Na nikiongelea sasa nyakati hizi ndio nyakati za utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sasa tunasema yametekelezeka. Ni sawa na kusema walio mbali wasogee karibu kujionea namna serikali ilivyowekeza mabilioni ya fedha katika miradi mikubwa ya maji mjini Bunda.
Tumepata matokeo chanya na hivi ninavyoongea mradi huu unawanufaisha sasa wananchi wa Bunda, wanaendelea kupata maji safi na salama. Na ndio maana unaona kelele za maji machafu Bunda sasa zimenyamaza na hakuna tabu tena. Na kama ilivyokuwa hapo awali kulikuwa na shida kwa kweli, kelele ilikuwa ni kubwa.
Kadhalika ule mradi wa Misisi wa shilingi milioni 733 nazo zimeketi katika kutatua kadhia ya maji ulianza mwaka 2022. Tunasema kazi kubwa imefanyika kwa kusimamiwa na BUWSSA. Ni heshima iliyoje sasa kwa wakazi wa Bunda mjini, 76% wanaogelea katika maji safi na salama. Yametekelezwa na awamu ya 6 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pongezi mama kwa kumtua mama ndoo kichwani mjini Bunda. Lakini kwa mwenye mamlaka yake anatupa tathmini ya upatikanaji wa maji katika mji huu.
Jina langu naitwa Esther Gilioma, kaimu mkurugenzi mamlaka ya maji Bunda. Nilipo hapa ni eneo la Misisi Zanzibar. Mradi huu tumeutekeleza, tulianza mwezi Novemba katikati na hadi kufikia tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2023 tulikuwa tumeshaukamilisha. Niko hapa kuongelea habari ya kipindi cha utendaji wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kipindi hiki cha miaka miwili amefanya makubwa, ikiwa ni pamoja na mradi huu.
Wenyewe wenye huduma hiyo wanaipongeza serikali kwa kuwapatia huduma ya maji safi na salama. Yametekelezwa na awamu ya 6 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pongezi mama kwa kumtua mama ndoo kichwani mjini Bunda.
Lakini toka hayo maji yalivyokuja kwa kweli yametusaidia, tunanywesha mifugo nyumbani. Lakini sasa hivi tunakunywa maji masafi kwa kweli. Serikali ya Samia Suluhu Hassan naishukuru kwa viongozi wote waliosogeza mradi, wametusogezea maji karibu. Tunashukuru sana, maana ilifika wakati mamba zikala watu mpaka wakaja kutega na kuku wote kukamata mamba, lakini haikusaidia. Sasa hivi hata vifo vimepungua vya mamba. Kwa kweli tunamshukuru Samia kwa hapa alipotufikisha.
Ni miaka miwili tu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo yote yamefanikiwa. Raha iliyoje!
Lakini kwa sababu serikali yetu ni sikivu, ilituwezesha kwa wakati na hata tumefanikiwa kuukamilisha kabla hata ya wakati huo wa mwezi Mei. Hii unaweza sasa ukaona kwamba ni matokeo ya utendaji wa Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan, ambapo tumepokea fedha kwa wakati na tumetekeleza kwa wakati.
Pekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Pekee nipende kumshukuru Mheshimiwa wetu mpendwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso Mbunge.
Tunasema kazi kubwa imefanyika kwa kusimamiwa na BUWSSA. Ni heshima iliyoje sasa kwa wakazi wa Bunda mjini, 76% wanaogelea katika maji safi na salama.